Mwaka jana kabla sijawa mwenyekiti wa chama, tulikaa kwenye kamati kuu tarehe 2 Desemba na tarehe 3. Siku mbili kabla nilikuwa nimetoka kumzika George Juma Mohamed, mume wa dada Neema hapo. Amepigwa risasi 4 ili asigombee uwenyekiti wa kitongoji. Risasi 4 mbele ya mkewe, mbele ya watoto wake. Kwa tarehe siku mbili tatu zilizofuata tukakaa kwenye kamati kuu. Mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wetu, Sharifa Mohamed mwenyekiti wetu wa Bawacha ulikuwepo, Wenje alikuwepo, Sugu alikuwepo, mimi nilikuwepo, nani nimemwona Boniai hapa alikuwepo, tulikuwepo wote tukazungumza. Nimemwona mahali nani John Pambalu, si alikuwepo hapo? John Pambalu alikuwepo. Tukasema jamani, kwa utaratibu huu tunaendaje? Tunaendaje mbele? Tukasema kamati kuu, chaguzi za nchi hii kwa mazingira haya haziwezekani tena. Jukumu letu ni kupambana, kuongoza mapambano, tubadili mfumo wa uchaguzi. Ndio ikazaliwa kauli mbiu ya no reform, no election. Leo mjumbe wa kamati kuu anasimama anasema huu msimamo ni wa mwenyekiti, mwenyekiti maana yake mwenyekiti wa sasa. Leo mjumbe wa kamati kuu anasimama na kusema mwenyekiti anazungumza hii, huu ni udikteta uchwara. Tumetoka kwenye kamati kuu ya mwenyekiti Mbowe tukaenda kwenye baraza kuu tarehe 20 Januari. Baraza kuu likaitikia. Tukatoka kwenye baraza kuu tukaenda kwenye mkutano mkuu wa chama tarehe 21. Mwenyekiti wa mkutano mkuu, mwenyekiti wa chama Freeman Aikaeli Mbowe, kamati kuu mkutano mkuu wa chama taifa ukasema no reform no election. Mimi nikachaguliwa kesho yake. Unakuwaje ni msimamo wa Tundu Lissu? Unakuwaje ni udikteta uchwara mwenyekiti akisimama na kusema jamani, tuna maagizo ya mkutano mkuu wa taifa kwenda kuongoza vita ya kubadilisha mfumo wa uchaguzi wa nchi hii? Sasa huo ndio msimamo wa chama, na huo ni msimamo sahihi wa chama hiki. Huo ni msimamo sahihi wa chama hiki. Kama ni ushahidi, tunahitaji ushahidi wa aina gani kwamba chaguzi sasa haziwezekani? Kwamba sasa tukienda kwenye chaguzi tunaenda kutoa watoto wetu na kaka zetu na ndugu zetu, tunaenda kuwatoa kafara. Mnataka tuendelee kutolewa makafara mpaka lini? Kama ni sawasawa twende kwenye uchaguzi, maana yake ni sawasawa Yaliyomtokea nani marehemu George Juma Mohamed Manyoni.